Madee, wewe ni kioo cha jamii, ni msanii, unafuatiliwa na vijana wengi, wasanii pia wengi wanakufuatilia wakitaka kuiga baadhi ya vitu ambavyo unavifanya. Mpaka sasa hivi Madee, uko na ambassador na makampuni ya mangapi? Hem, tuwape platform leo tuyaorodheshe.
Ruksa kuyaelezea hapa yote. Mimi nimefanya kazi au nafanya kazi na kampuni kama tatu hivi kwa haraka haraka: Airtel, then Star Times wenyewe hapa, then niko na MBet. Kwa hiyo unaona hapo namna ambavyo nadili na washirika wangu vizuri.
Legend.
Yeah.
Malizia muda vizuri mzee wangu.
Hivyo hivyo.
Safi sana Madee. Na hizi ni makampuni ambao kabisa yani deserve kabisa. Yani levels, so unasikia maana Madee balozi nini cosmetic, vitu vya kike. Kuna ingia benki, kuna, I mean moja ya kituo cha mawasiliano ambao ni Airtel, betting pamoja na Startimes, ni vitu vya mipira sana. Tunataka kufahamu Madee, before ya kuingia kwenye mkataba na kampuni yoyote ambao unataka kufanya nao kazi, kuna vigezo unavifuata najua. Mimi naomba nipe vitatu tu ili hata kampuni nyingine na kuangalia wakitaka kuja kwa Madee wanajua, je, tuna deserve hivi vigezo tunavyo?
Cha kwanza mimi huwa naangalia namna ambavyo nitaweza kupata zile stahiki zangu kwa wakati. Hiko ndo cha kwanza kabisa, kwa sababu ndo kitu ambacho nafikiri wengi huwa tunavitafuta. Lakini kingine naangalia ushirika wa wale watu ambao nafanya nao kazi. Je, nitakapochukua content yao au nitakapoiongelea content yao kwenye page yangu, haitonivunjia heshima kwa watu ambao wananiangalia nyuma? Nikiona hivyo vitu hakuna, basi sioni sababu ya kupinga kuto kufanya kazi na hizo kampuni.
Kuna kauli moja ulizungumza, nataka tuunganishie kwenye hizi endorsement ambazo unazo. Kuna kipindi ulisemaga hata ukienda kwa mama mkwe au ukweni ukisema mimi ni msanii, yani unaona aibu kusema mimi ni msanii. Ni kutokana na vitu vingi ambavyo vinaendelea vya wasanii. Unahisi ni moja ya sababu ambao labda wasanii wengi hawapewagi ma endorsement na makampuni?
Nafikiri hiyo pia inachangia. Najua kampuni inapokuweka pale mbele, let's say Star Times au MBet inapokuweka pale mbele kusema huyu ni balozi wetu, inaanza kusomwa picha yako kwanza, inafanana na hiyo kampuni. Utakapokuwa umefanya kitu chochote cha kijinga, kitu chochote ambacho hakitoipendeza jamii, unakuwa moja kwa moja umechafua na ile kampuni, umechafua ile brand ya ile kampuni. Kwa hiyo hiyo inakuwa haileti maana nzuri. That's why unakuta wanamuziki wengi au watu maarufu wengi ambao labda hawako wasafi, yani namaanisha kimatendo, hawafanyi matendo mazuri mbele ya jamii, wanakosa ya hizi nafasi kwa sababu kampuni zinaogopa, tukimweka yule Juma yule juzi jana kafanya hivi, tukimweka Salumu yule juzi kaonyesha utupu wake, au tukimweka nini juzi kawatukana kina fulani, ina maana na kampuni yetu sisi itachukuliwa kwa mtindo kama wa yule Juma. Kwa hiyo tunajaribu kujiweka vizuri, tunajaribu kuwa karibu na jamii kimatendo, kitabia, nidhamu. That's why makampuni kama haya yanakuwa yanatuona, yanasema yes, Madee ana deserve kuwa part ya sisi. That's why nilikuwa nimeandika vile kwamba ni aibu kufanya mziki ukiwa hivi hivi hivi, kulingana na matendo ya watu ambao niko nao, marafiki zangu, wanamuziki wenzangu, wakuta matendo yanakuwa sio mazuri, lakini kwa sababu wewe ni rafiki zako inabidi tu wawe tu rafiki zako, lakini inapokuja swala sasa la hii ni biashara yangu, inabidi ujitenge nao. That's why nilisema tu ni aibu kujifanya hivi hivi, lakini yeah, ilipita.
Okay, wewe ni mkongwe, umepitia vitu vingi sana. Ni kama ni nyani wanasema kakwepa mishale mingi sana mpaka hapa ulipo. Kauli uliongea kutoka moyoni kabisa, uko na feeling da, wadogo zangu wanakosea, alafu wewe pia ni msanii. Ulishawahi kujuta hata siku moja, da, yani mimi hata nisingekuwa hata msanii kabisa yani?
Kujuta kuwa msanii nafikiri sijawahi kujuta. Sijawahi kujuta kulingana na aina ya Hii sanaa yenyewe the way ilivyonifanikishia maisha yangu. Mfano labda nisingekuwa msanii, basi kuna vitu vingi sana nisingeweza kuwa navyo, nisingekuwa na marafiki wazuri kama Dizim, nisingekuwa na marafiki wazuri kama Mbet, nisingekuwa na marafiki wazuri kama Star Times, nisingekuwa na marafiki wazuri wengi tu. Lakini sanaa imenifanikishia kuwa na hao watu. Kwa hiyo sijawahi kujuta. Ila kwa sababu tayari niko ndani ya haya maisha, inabidi nikabiliane nazo hizo changamoto ambazo nakutana nazo. Na nafikiri hiki ni kitu kizuri sana kwa mtu yoyote ambaye anakuwa yupo kazini, akikutana na changamoto anabidi akubaliane nazo, apambane nazo ili aweze kuzishinda zile changamoto. Ukiwa unazikimbia changamoto, ina maana sasa wewe unaongeza matatizo mengine kwenye hiyo shughuli yako. Kwa hiyo mimi sijawahi kujuta kuwa mwanamuziki, yaani nafurahia tu kuwa mwanamuziki.
Kutokana na ukubwa wa wasanii wa Kitanzania na wasanii kuwa wengi sana, it means ingekuwa inaongoza Tanzania kwa wasanii wengi kuingia kwenye ma-endorsement makubwa kwenye makampuni kama huko Star Times, huko Mbet, huko Airtel na nini, lakini imekuwa wako wachache sana ambao tunaona wasanii wana engage kwenye ma-endorsement manini. Ndio maana unaweza kumkuta Madee leo Star Times, lakini utamkuta yuko Airtel, lakini utakuta wasanii wachache na wasanii ni wengi sana Tanzania. Unahisi ni kwa nini imekuwa ni vigumu sana kwa wasanii wa Kitanzania kupata endorsement kama manchi mengine wasanii hata 20 wako kwenye endorsement, lakini kwetu ni ngumu sana?
Nafikiri hili ni swali zuri sana kwa makampuni. Wasiwe wana base sana kwa baadhi ya watu wawili watatu ambao wao wanaamini. Yes, of course inawezekana wanaangalia kulingana na biashara yao, lakini wasanii wako wengi, wana deserve kufanya hivyo vitu, lakini siwezi kujua moja kwa moja hao wengine labda wakipigiwa simu, wakipewa hizo deal, wanashindwa kufikia makubaliano. Hawa wengine inawezekana wanafikia makubaliano, kwa sababu mtu hawezi tu kufanya kitu for nothing. Yani anafanya tu alafu anapata kitu ambacho hapendezewi kukipata. Kwa hiyo niwakumbushe tu makampuni, labda wanamuziki wako wengi, watu maarufu wako wengi, wajaribu kudili nao tu vizuri, wafikie kwenye yale maelewano ambao wao wote wawili watafaidika. Ili wapatikane wanamuziki wengi ambao wanadili na hayo makampuni. Lakini tukisema tubaki tu na wasanii watatu wanne au kila siku, picha inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo kama kuna sehemu wanashindwana, basi naomba basi hii miaka inayokuja, siku hizi za hivi karibuni, wasishindwane tena, wafikie sehemu ambayo wote watafanya biashara vizuri, then waendelee na biashara ili wapatikane wanamuziki wengi.
Hem, tupate experience kutoka kwako Madee. Unafanya kazi na makampuni matatu haya. Tuko kwenye mambo ya endorsement leo Madee, eh? Ni vipi? Una approach, wao wameku approach ama kampuni ambao unafanya nao kazi?
Nafikiri wao ndo huwa wana ni approach mimi kulingana na aina ya mimi, the way nilivyojiweka. Hapo sasa tunazungumzia namna ya branding, nini, namna ambavyo utakuwa unaangaliwa na ile jamii. Mbet so kampuni ya mtu mmoja tu, labda atokee mshikaji wangu kwa sababu yeye ndo kiongozi, anifate mimi anambie Madee, nataka uwe balozi. Haiwezekani. Huyo kiongozi yeye mwenyewe ana viongozi wake na watu wake, kwa hiyo kuna jopo limekaa la watu likaniona mimi nafaa, basi hiko ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nafikiri namna ambayo inatakiwa kwa sasa ni namna ambavyo watu wengi, yani wanamuziki wengi wanatakiwa wajitengenezee mazingira ya ukaribu, nidhamu, subira, ili hata hawa ambao wanatupigia simu kutu approach tufanye nao kazi, hata ile siku ya kwanza anapokuita basi mkakae kikao, uwe on time. Mara nyingi sana mimi hujua mtoto wangu huwa anatembea naye, kwa hiyo sasa unaweza kuta nimeenda kwenye mchongo fulani na yeye niko naye. Kwa hiyo inatokea tu, lakini huwezi kumuona moja kwa moja akiwa anafanya, kwa sababu sheria za nchi kwanza haziruhusu mtoto mdogo kama vile kufanya matangazo yoyote labda ambayo yanahusiana na utoto wao wenyewe. Kwa hiyo hakuwa kwenye part ya hiyo kitu, na
Okay.
Iliishaga kwa sababu ile ilikuwa ni kama influencer, iliishaga.
Yeah.
Then nikaja nikapata tena wao. Ndio maana nachokwambia watu wanaangalia namna ambavyo unafanya kazi.
Okay. Yeah.
Kwanza akakupa labda miezi 5, anaweza akakupa mwaka, anaweza akakupa miezi 3.
Sita au sita.
Yeah, namna ambavyo utafanya wao wana uwezo wa kukurudia tena na kufanya tena. Kwa hiyo ile iliisha. Then kama miezi miwili mitatu nyuma nilikuwepo tena. Sasa hivi ndo tuko tena na Star Times, tuko na MBet.
Sometimes, yeah.
Kwa hiyo hao unajua marafiki wanaambianaga pia.
Yeah.
Bwana ukifanya kazi na Madee au kufanya kazi na Juma, kufanya kazi na Mkude inakuwa unyama, hana shida yule jamaa.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa poa. Sasa wengine labda wanashindwaga.
Okay. Hivi alisha decide anaenda upande gani, anakuwa msanii kama baba au yeye ashasema, hebu unamuona yani baba yake na nini, unaona huyu atakuwa msomi, atakuwa mtu wa maana nini, atakuwa dereva, atakuwa nani. Unaweza ukatuburudisha.
Chonge bwana bado sijataka kumwelekeza yeye kama yeye ndio wapi, lakini kwa sababu mara nyingi sana unakuta mimi niko studio niko naye, unakuta kuna kipindi labda naenda naye kwenye shows, unakuta tayari naye kuna vile vitu ambavyo anakuwa anamwona baba anafanya na yeye anavifanya fanya, anaimba, anacheza. Lakini mimi sitaki moja kwa moja kumwelekeza huko.
Yeah.
Nataka kwanza afanye elimu yake vizuri, afike level yake nzuri, then atakuja kuchagua yeye kuwa nani, kwa sababu mimi mwenyewe sikuchaguliwa kuwa nani, niliamua tu mpaka ikawa hivi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hata yeye akiamua kuja kuwa mkulima, akiamua kuja kuwa dokta, akiamua kuja kuwa mwanamuziki, mimi nitamsupport.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tumalize na issue moja. Anahisi jana nilimwona Kongo mwenzio AY alizungumza kidogo mwelekeo wa muziki wa Bongo Flava. Ameona labda ameona kama kuna watu wanatoka kwenye reli fulani hivi. Si unaelewa aina fulani ya muziki ambao umeingia, hata mtu akiusikiliza akiwa nje ya Tanzania hawezi kusema huyu anatoka Tanzania, atasema huyu anatoka kwenye nchi ambayo aina ya muziki unatoka kule. Let's say leo msanii labda kaimba amapiano, kwa mtu akisikiliza anayetoka Uingereza atajua hii amapiano inatoka South Africa, kwa obviously huyu msanii ni wa South Africa. Kwa kwenye kutangaza Bongo Flava inakuwa vigumu sana. Kwa hiyo waliongea vitu vingi sana. Mimi nataka kufahamu wewe mtazamo wako. Nyie mlianza na Bongo Flava kuwa mbichi kabisa, mnapingwa, mnafanya nini? Lakini nimejaribu kuisimamisha, leo tunaona Bongo Flava, tunajivunia kwamba Tanzania tuna aina ya muziki unaitwa Bongo Flava. Vipi wewe, maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambao wasanii wa Kongo wamekuwa wakikitolea kauli sana na wamekuwa wakikipinga sana?
Mimi nafikiri tuache dunia iserereke, yani kule ambako inatakiwa ielekee. Tukisema vitu fulani vinafanywa na nchi fulani, tusifanye, tutakuwa tunashindana na dunia inakotaka kuelekea. Then muziki sasa hivi ni biashara kubwa sana. Mimi unaambia sasa hivi nichukue togwa, kipindi kile watu walikuwa wanauza sana togwa, nikaeke posta pale, hakuna mtu atanunua.
Yeah.
Lakini ukiniambia nikafungue kibanda cha juice posta pale, basi watu wengi sana watakuja kununua juice, watakuja kununua vitu hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vinatakiwa visizuiliwe kulingana na namna ya biashara inavyotaka sasa hivi. Huo mziki ambao unazungumziwa nafikiri ndo una wapenzi wengi sana sasa hivi. Watu wanatoa sana hela zao kurekodi videos, kurekodi audios, kufanya promotions ili warudishe hela zao. Sasa mtu hawezi akaanza kuimba mtindo ambao haupo kwa sasa hivi. Lazima acheze na trends ambazo zina trend kwa kipindi hiki ili afanikishe kupata kile kipato chake ambacho amekuwa amekitoa. Japo sio kitu kibaya sana. Nafikiri watu tu wanajaribu kulalamika kulingana na ukaribu labda wa South Africa. This is Africa. Bado tuko ndani ya Afrika. Kwa sababu ukiniambia hivyo na mimi nitakwambia mbona kuna machizi kibao tu wanaimba macrunk. Machizi kibao tu wanaimba ni miziki ambayo imetokea huko Amerika nini, lakini watu hawahoji sana, wanahoji mziki ambao umetokea Afrika. Sasa huo tutakuwa tunawekeana mipaka ya kufanya vitu ambavyo viko hapa hapa Afrika. Mradi hatuvunji sheria,
That's what
tuko na tamaduni zetu bado, acha tuue tu hayo mapiano. Mafikiri ndo wanayoyazungumzia.
Yes. Wewe unaweza kufanya mapiano?
Mi nafikiri ni kati ya watu wa mwanzo mwanzo tu, anaitwa Makwaito yale.
Yeah.
Nani kamwaga pombe yangu, tema mate tuwachape.
Yes, Makwaito sawa. Yeah.
Niliwahi kukutana na kadhia kama hiyo, baadhi ya wanamuziki walitoka kabisa hadharani na kusema kwamba afanya muziki wa South Africa si nini, but mi najivunia kwa Mwafrika, that's why nafanya muziki wa Afrika.
Sema umeanza kukutana na vitu vingi.
Hicho ndo ambacho niliwajibu.
Unakumbuka ile bongo nani hip hop hayuzi ile?
Ya, mi nimezoea hizo mambo. Yaani sio shida sana kwenye maisha ya muziki.
Yeah.
Unajua unapokuwa unafanya kitu then watu wanakuattack, wanakujibu, wanakusikia, ujue ndo umesikilizwa.
Yes, for sure.
Ukifanya kitu ambacho watu hawakusikilizi, watu hamna chochote, basi ujue kuna shida.
Ujue ni changamoto.